Hakuna kiungo bora kama Aziz Ki kwenye ligi yetu, na mimi huwa naamini kitu kimoja, yote yanawezekana, na kama Yanga wakimpata Aziz Ki basi watakuwa wamepata mchezaji bora sana. Unaweza ukajaribu kuangalia combination ambayo itakuwa na involve Stephane Aziz Ki, Pacome Peodoh Zouzoua, Max Mpia Nzengeli, Allan Okello Starboy, Depu ama Dube anayesimama kule mbele. Hapa katikati kuna Duke Oga Abuya, alafu kuna mtu anayemkabia kwenye timu hapa, Akamiko Jaka Boy. Si hizo habari unazo kwamba Akamiko ameshamalizana na Yanga, alafu Mbavu anakula Yao Kouassi, Mbavu anakula Shabalala, alafu kwenye ukuta wa katikati hapa weka mtu yoyote unataka kumweka wewe, weka Dickson Job na Mwamnyeto, weka Baka na Dickson Job golini hapo, weka goalkeeper namba 1 katika ardhi ya Tanzania kwa ubora, ambaye amedumu kuwa bora miaka yote, wanakuja wote wanafananishwa na yeye Djigui Diarra. Sidhani kama kuna cha kushangaza hapo. Kwa hiyo kumpata Stephane Aziz Ki ni sawa na mgonjwa mahututi aliyeweza kupata tiba na akaanza kutabasamu tena upya.
Kwa kiuhalisia kwa sasa Yanga wanakosa mtu kama Stephane Aziz Ki.
Hawakosi mtu kama Stephane Aziz Ki, wanakosa huduma ya Stephane Aziz Ki. Watu wa design hiyo wapo wengi, wanaweza wakafanya hayo, lakini ile threat ambayo Stephane Aziz Ki anaweza akaiofa kwenye timu yako akiwa pamoja na mseto wa wachezaji wengine ndio kitu ambacho Yanga wanakikosa, lakini bado anao timu bora.
Tutarajie kumuona Aziz Ki kama yule, kwa sababu nadhani ametoka injury, nadhani yuko injury mpaka hivi sasa, nadhani kwa sababu alifanyia upasuaji nadhani.
Stephane Aziz Ki atakuwa bora kuliko aliyeondoka katika ardhi ya Tanzania, kuliko Stephane Aziz Ki aliyeondoka.
Atakuwa bora Kwa sababu gani?
Ameimarika zaidi.
Wakati achezi.
Ameimarika zaidi katika mechi zake zote ambazo amecheza baada ya kabla ya kupata majeraha alikuwa ameimarika. Kwa mimi ninachokiamini, Stephane Aziz Ki anakuja kurudi kuja kuonyesha kwamba niliondoka nimerudi kwa majeraha, na hii isiwafanye watu wakaanza kuona kwamba Stephane Aziz Ki ameshuka kiwango. Nope, hajashuka kiwango. He is one of the best player, na ndio maana the best option ambayo amekuwa nayo ni kurudi nyumbani kuja kucheza katika ardhi ambayo imemtunukia mke.
Kwa hiyo kwenye mechi kama ya jana ilikuwa na mhitaji zaidi ya Aziz Ki.
Hapana, ilikuwa inahitaji akili kubwa ya mwalimu Pedro Goncalves,
sio Stephane Aziz Ki.
Sio Stephane Aziz Ki.
Kwa sababu mfano mzuri Simba imenufaika kupitia kwa mchezaji Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
Simba imenufaika kwa makosa ya ukomavu ambayo ameyaonyesha Edmund John,
sio ubora wa Chama
na ubora wa Clatous Chota Chama. Lakini wewe nikuulize leo, nje ya tukio lile la penalty, unakumbuka tukio gani hatari la Clatous Chota Chama kwenye mechi ya jana?
Lakini si mara nyingi
Kabla tujaenda huko, nje ya tukio lile la penalty, unakumbuka tukio gani hatari la Clatous Chota Chama?
Huenda usione hayo matukio, lakini mchezaji ambaye tunaita kwamba X nini? X Factor.
X factor. Of course impact ya Chama kwenye timu ya Simba ni kubwa kuliko mchezaji yoyote yule, kuliko wachezaji wote ambao Simba wanao. Hiki kitu tunakisema kila siku. Clatous Chota Chama amekuwa ni muhimili mkubwa kwenye klabu ya Simba kwa sababu amekuwa akiiboresha na kuimarisha klabu ya Simba katika nyakati zote ambazo anahudumu. Kwa hiyo kwangu mimi Clatous Chota Chama amekuwa ni suluhisho sahihi la kuiwezesha klabu ya Simba kupata matokeo yaliyo bora.
Na ndio maana nimezungumza kwamba hauoni kana kwamba Yanga umemkosa mtu kama Chama, kwa sababu jana Pacome ni mchezaji ambaye anategemezi, lakini ameshindwa ameshindwa kuiamua mechi, lakini mwenzake Clatous Chota Chama ameiamua mechi. Hauoni kana kwamba huenda kurudi kwake Stephane Aziz Ki huenda kwa lengo hilo?
Inawezekana ukawa unawaza hivyo ukawa sahihi, lakini mawazo yangu yanaweza ukawa tofauti kidogo. Kurudi kwa Stephane Aziz Ki hakumfanyi Clatous Chota Chama kwamba ni sehemu sahihi ya yeye kucheza ama kuonekana kwamba amekuja kuimarisha Yanga. Yanga ni imara, Yanga ina wachezaji walio bora, Yanga ina kila kitu ambacho anakihitaji.
Stephane Aziz Ki.
Stephane Aziz Ki anakuja kuimarisha. Ni sawa na umepika chakula kizuri afu kimekosa chumvi, chakula kinakuwa hakina ladha, sio? Lakini Stephane Aziz Ki anakuja kuwa kama catalyst ama katika chumvi katika chakula, kama ambavyo Pacome mara nyingi huwa anaibeba Yanga katika mabega yake. Mtu kama Allan Okello ameibeba Yanga kwenye mechi Azam. Kwa hiyo Yanga haina individual player ambayo inamtegemea, ina wachezaji wengi tofauti tofauti ambao inawategemea. Anaweza akatokea Prince Dube akaibeba Yanga, anaweza akatokea Pacome Peodoh akaibeba Yanga, Allan Okello akaibeba Yanga na wengine mbalimbali. Lakini kwa Simba kama Simba ina wachezaji wengi, lakini the only player ambaye unamtegemea aje kukupa the X factor ili upate matokeo ni Clatous Chota Chama. Nje hapo hakuna kitu kingine ambacho unaweza kukipata. Why? Kwa sababu ni player ambaye amedefeat odds zote na ameonyesha ubora katika hali zote. Kwa hiyo kwangu mimi Clatous Chota Chama ndio mchezaji ambaye unaweza ukasema kwamba ndio X factors ambao Simba miaka yote wanamlia. Wasichokijua kwamba Clatous Chota Chama anaendelea ku deteriorate, umri wake unaendelea kukua na grafu yake inashuka. Lakini kwa nini anaonekana bora? Anaonekana bora kwa sababu hawajapata top standard inayo beat standard ya Clatous Chota Chama. Kuja kwa Stephane Aziz Ki, anapokuja Yanga anakutana na Pacome Peodoh Zouzoua, anakutana na Allan Okello, anakutana na Depo, anakutana na Duke, watu ambao wamecheza nao. Kitakachokuja kumsaidia Allan Okello, atasukumwa kwenye nafasi ambayo atakuwa bora zaidi.
Kwa hiyo kwa sasa
Kwa hiyo kwangu mimi ni maamuzi sahihi ambayo yanaendelea kufanywa na viongozi wa klabu ya Yanga ili kuendelea kuimarisha kikosi.
Kwa hiyo kwa sasa tunazungumza kwamba tukizungumza Yanga ina kikosi finyu, yani kikosi kauka ni kuvae, niko sawa?
Hauko sawa. Labda nikuulize, mchezaji gani ambaye unamuona kwa mfano kwa zile sabu ambazo zimefanyika jana ambao unaona kwamba hakustahili kucheza?
Yaani nazungumzaje? Mfano mzuri, Young Africans hivi sasa ukiangalia kwenye benchi unamkuta Shan Rashid, unamkuta Edmund.
Okay, nikutajie kikosi cha Yanga.
Mfano mzuri ndio jana nadhani hivi jana ametoka Allan Okello ameingia Edmund.
Edmund John.
Yaani ukiangalia
Una mashaka na Edmund
ukiangalia maturity pia ya uchezaji
katika kikosi cha Simba, kikosi cha Yanga na kikosi cha Azam na vikosi vingine?
Mashaka wewe hauna mashaka na Edmund?
Sina mashaka na Edmund.
Kile ambacho amekifanya jana si ndio mashaka moja hapo?
Kosa amelifanya ni kosa dogo ambalo ni level of maturity, kwa sababu pia anahitaji kugrow na yale makosa ndo anamfanya mchezaji mdogo kuwa imara zaidi. Kwa kwangu mimi mtu anayemlaumu Edmund John ni mtu ambaye hajui mpira na wala hatawahi kuelewa mpira.
Yanga anamrejesha Aziz Ki kwa kigezo kipi?
Wanahitaji kuendelea kuwa na wachezaji wengi bora zaidi.
Ambao sasa wamepungua.
Niliwahi kusema kitu kimoja, kama kuna kiongozi wa mpira mwenye roho mbaya na nikatili ni Engineer Hersi Said. Anahitaji kuwa na vitu vyote bora katika timu yake, kuwa na vitu vyote bora katika timu yake.
Anahitaji kwa ujio.
So moja ya sababu ya kumlisha Clatous Chota Chama ni kuhakikisha ya kwamba anaendelea kuwa na kikosi bora zaidi. Yes.
Hivi kati ya Chama na Pacome ni mchezaji gani ambaye ana akili zaidi ya uwanjani? Yaani mwenye akili. Wote wana akili, lakini mwenye
Wote wana akili na wote wanazidiana katika maeneo tofauti tofauti. IQ ya mpira Clatous Chota Chama anayo, IQ ya mpira Pacome Peodoh Zouzoua anayo. Huyo unayemsema Clatous Chota Chama alikuwa katika klabu ya Yanga, alikuwa anashika viatu vya Pacome wakati Pacome anafanya mazoezi na yuko uwanjani.
Alikuwa hapati nafasi.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo wote wanazidiana katika maeneo tofauti tofauti na wana ubora tofauti tofauti. Kwa kila mmoja ni bora katika eneo lake na wote wana IQ kubwa sana ya mpira.
Kwa hiyo ujio wa Stephane Aziz Ki utakuwa na msaada mkubwa.
Unaenda kuimarisha kikosi cha Yanga. Unaenda kuimarisha kikosi cha Yanga.
Ambaye nafasi yake kwa sasa
Ni sawa kurudi kwa Stephane Aziz Ki kwenye kikosi cha Yanga ni sawa na kumsukuma mlevi katika mteremko. Atafika tu bondeni.
Na nimesikia pia fununu hata kwa Pacome bwana, kulikuwa na ofa kutoka Ahly, na ukiangalia kwamba thamani ya mshahara ambao walipaswa kulipwa pale Ahly kwa mwaka na Young Africans, yani kwamba mshahara Young Africans kana kwamba ofa alompa ni kubwa kuliko Ahly, ingawa tofauti wake ni mdogo sana. Kwa mchezaji kama haya yanazungumzwa ni tetesi, wewe ungeshauri vipi, aende Ahly ama abaki Young Africans? Kwa sababu kwa mujibu wa taarifa kwa mchezaji
Luis Jose Miquissone watu wengi walimshauri aende Ahly. Ila hivi tunavyozungumza na wewe nikikuuliza yuko wapi pamoja na wenzako, kuna watu wanaweza kupata kigugumizi kuniambia Luis Jose Miquissone yuko wapi. Lakini alitoka katika klabu ya Simba akiwa katika top performance, akaenda Ahly, alikufa.
Kwa hiyo
Kwa mwisho wa siku mimi niendelee tu kumwambia Pacome aendelee kula maisha da Young African. Dar es Salaam bado ni tamu sana ikiwa inawaka taa usiku.
Kwa hiyo Pacome kuichagua Yanga ni sawa
Amechagua furaha na amechagua maisha bora, kwa sababu anajua hata kwenda kuperform vile ambavyo anatakiwa kuperform, kwa sababu hatapata game time.
na kuikataa Ahly.
Yes.
Hatapata Yanga unaitazama vipi mechi inayofuata?
Game time. Meja Jenerali Isamuhyo ni mechi ambayo Yanga anakwenda kupambania heshima yake. Wakati huo Simba aliyetumia kila silaha ya kivita kurudisha furaha yake anakwenda kukutana na Yanga ambaye ni mbogo aliyejeruhiwa. Na Waswahili wanasema anayecheka mwisho ndo anayecheka sana, kwa sababu kutokea tarehe 3 Jumapili mpaka ligi inaisha, kuna mmoja anaweza akachukua ubingwa akiwa ananung'unika na kuna mmoja anaweza akachukua ubingwa akiwa ana furaha iliyopitiliza kwa sababu ya matokeo ya
Kwa hiyo unamaanisha kwamba anayecheka mwisho ndo anafurahi zaidi.
Mei 3. Yes.
Na kama
Na kama unaweza ukawa umeona heka heka za mashabiki wa Simba, viongozi pamoja na wasemaji hazijawa kubwa sana, nao pia wamejiwekea tahadhari hiyo.
Simba atapata ushindi tena mwingine.
Ila mimi niwaambie tu, muda wa kucheka cheka sana.
Wewe unaona nani anacheka mwishoni?
Yeyote ambaye atakuwa bora, yeyote ambaye atakuwa bora, lakini
Hauoni?
ninakuhakikishia Yanga ni bingwa msimu huu tena.
Yaani ni bingwa licha kama atafungwa ama
Yaani vyovyote vile matokeo yatakavyokuwa, Meja Jenerali Isamuhyo msimu huu wa Mei 3, Yanga ni bingwa wa ligi kuu ya Tanzania.
Hauoni kana kwamba Steven Barker ni kocha ambaye amempita zaidi Pedro kimbinu?
Kwenye nini? Kwenye nini?
Kimbinu.
Mbinu ipi?
Kwa sababu kumbuka hii ni dabi ya
Naomba niwasaidie kitu kimoja waandishi.
Nielewe mchambuzi. Hii ni dabi ya pili. Dabi ya kwanza pale Zanzibar, Almanusra. Ya Yanga afungwa.
Ukisema Almanusura unasema unamaanisha nini yani?
Si mpira ulikuwa wavuni na kamati ilidiriki kuzungumza kwamba ilipaswa kuwa bao halali.
Ulikuwa wavuni. Wale walikuwa ni watu wasiokuwa na uweledi, waliongozwa na hisia. Ndio maana Rais Karia akatoka akasema haikupaswa kuandikwa hivyo na haikupaswa kuwa hivyo. Na huwa nawasikitikia sana wale ambao kila wakihojiwa wanasema kwamba tuliwafunga moja na leo tena tumewafunga moja. Hao ni watu ambao wana shida ya afya ya akili, niseme hivyo. Sijui umeelewa. Da Young Africa ilitoka sare na Simba Zanzibar. Jana Da Young Africa imefungwa na Simba, Simba akachukua Muungano Cup, na Mei 3 Simba na Yanga wanakwenda kukutana tena Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja ambao hauna vipengele, uwanja ambao hauna tashwishi yoyote kwenye pitch. Maeneo mengine yatabaki kuwa kama historia na kama atakavyokuwa, lakini kwenye pitch Meja Jenerali Isamuhyo uwanja unachezeka vizuri kabisa. Na msimu huu Yanga anaingia Meja Jenerali Isamuhyo, yeye akisema mambo yakiwa magumu kabisa basi nipate sare.
Lakini
Kwa dakika 90 ambazo tuliziona mimi na wewe jana, na uhaini na pressure na namna ambavyo refa aliamua kutafsiri sheria kwa namna yake na kuchezesha mpira alivyojisikia yeye kwamba kwake ni sahihi, basi mambo yanaenda vile yanavyotakiwa kwenda.
Lakini Lakini
Mimi niseme jambo moja la mwisho kwako. Msimu huu tunaoelekea wa 25 26, sio 26 27, Yanga anakwenda kuwa bingwa kwa tofauti ya pointi zisizopungua 5.
Hivi na mimi pia nikuulize swali la mwisho. Hivi kati ya Steven Barker na Pedro yupi kocha bora kwako?
Wote ni makocha bora.
Mmoja.
Sasa yaani uwezi ukaniambia nikwambie yupi ni bora.
Yaani wewe si mchambuzi.
Ndio nimekwambia hivi.
Yaani sasa weka yaani
Kwa falsafa yangu mimi ya ualimu na kwa uelewa wangu mimi wa mpira, wote wametai.
Mmoja hapa ni kama Ashumu, wewe ndio kiongozi wa timu na timu yako bwana hapo. Unahitaji
Nitaangalia ninataka nini? Ninataka matokeo ama ninataka mpira mzuri?
Ndio nakuuliza, ni mfano tumekuwa na kocha, chagua kocha mmoja kati ya Pedro.
Ukitaka matokeo utamchukua kocha gani?
Nikitaka matokeo nitamchukua Pedro.
Ukitaka mpira bora
Nikitaka mpira mzuri nitamchukua Barker.
Sasa matokeo gani anapata kocha nani?
Wewe huyaoni.
Yaani wenyewe wanapokutana, sababu mbinu zinaonekana wao wenyewe wanapokutana.
Labda unisaidie kitu kimoja.
Wamekutana mara mbili.
Labda unisaidie kitu kimoja.
Machange.
Kwenye mechi ya jana, ni mbinu ipi ya mwalimu imempa matokeo?
Mabadiliko.
Mabadiliko yapi?
Yaani ukiangalia hesabu za kocha Steven Barker Na sababu za kocha Pedro zimekuwa na tofauti.
Hebu tuelewane,
Mwenzake anaingiza watu wa kushambulia, anaingiza watu.
ndo hapo tunapokuja, kila mwalimu ana falsafa yake na mbinu yake, na katika mabadiliko ambayo walimu wote wameyafanya, hakuna badiliko lolote ambalo limempa matokeo mwalimu zaidi ya juhudi binafsi za mchezaji.
Sasa ukitaka Hakuna mabadiliko?
Hakuna mabadiliko ambayo yamemlipa mwalimu.
Kwani ile cross ya yani kwamba follow ya Simba ilianzia wapi mpaka inazalisha bao lile?
Alikuwa ni Kapombe pamoja na Duke na Dube ambayo ikapelekea Dube akapata kadi. Ulikuwa unaelekea wapi kwenye swali lako?
Ndio. Yaani hakuna mchango wote ambao kina Mligo wawe namna walivyofanya pale kina Neo.
Hakuna mchango wowote wa kimbinu ambao umemsaidia kocha yoyote jana kupata matokeo aliyopata.
Sawa, nakubaliana na wewe, sawa.
Yani kifupi ni kwamba mbinu na falsafa za ualimu zimetai zikaja kwenye zile tunaita individual brilliance za mchezaji mmoja mmoja.
Ngoja tuende sawa, ngoja nikubaliane na wewe kwa hilo. Ndio. Basi ngoja nikubaliane na wewe hapo. Sawa. Basi ngoja nikubaliane na wewe. Tunakuja kwenye nini hizi kwenye data kamili. Pedro na Steven Barker wamekutana mara mbili.
Ndio.
Katika
Wamesare moja, Beka ameshinda moja.
yupi bora?
Ukiniambia kwa matokeo nitakwambia Beka.
Sasa kwa nini umchague nani Pedro?
Sasa wewe umeangalia fakta moja. Mimi sitoi jibu kutokana na fakta moja, nitaangalia fakta tofauti tofauti.
Ndio.
Ndio maana nikwambia, ukiniambia mpira mzuri nitakwambia nitamchukua Steve Barker. Ukiniambia matokeo na kimbinu nitakwambia ni mwalimu wa Yanga. Kwa kila mtu ana cha kwake ambacho unakihitaji. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi wote ni walimu bora, wanazidiana sehemu, lakini kila mmoja ana ubora wake kwa namna yake na mbinu zake.
Pedro atamaliza msimu
Wote wanamaliza msimu. Makocha wote wa Simba na wote watamaliza msimu.
Yote kwa yote tuondoke kwamba Stephane Aziz Ki anarudi kwenye ardhi ya Tanzania.
Na atakuja kucheza vizuri tu, alafu atamaliza na pia ataondoka tena. Yes.
kwa umri wake.
Anaondoka vizuri tu. Bado mtoto mdogo ana miaka 23. Yeah.
Na kwenye mechi nadhani juzi wakati anazungumza kwenye mechi ya hisani ya Jobu na Nalina Kibwana alizungumza kwamba atakuja naye. Kwa hiyo ardhi ya Tanzania ni kwake.
Tanzania ni kwake, ana mke Tanzania hapa. Yule ni shemeji wa watu wengi sana hapa Tanzania. Yes.
Hivi wewe Machange, wewe ni mchambuzi wa soka, si ndio?
Ndio.
Kati ya Simba na Yanga unapenda timu gani?
Napenda mpira mzuri. Napenda mpira mzuri.
Ila kwenu Machame huko anashabikia
Polisi.
Polisi.
Yes.
Shukrani.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.